Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu sura ya 5 ama mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nasoma kwa jina lake Yesu. Ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungiana mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 25. Sura ya 6 mlango wa 6 mstari wa 25 mpaka wa 34. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msijisumbue maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni upi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivyo majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi enyi wana wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mna mahitaji hayo yote. Mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Mungu anayaleta mchana na asubuhi ya leo akitaka kutufundisha kwamba somo la ufalme, tanguliza ufalme wa Mungu, au utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tanguliza ufalme wa Mungu au utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kama maandiko yanavyosema katika mstari wa 33 katika Mathayo mlango wa 6. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya imani, kanisa la Mungu, tunahitaji sana kuishi katika kanuni na maelekezo ya Mungu. Mungu ametoa kanuni na maelekezo mbalimbali jinsi gani mtu wake ili aweze kufanikiwa katika njia zake. Na kila changamoto anayokutana nayo mtu, Mungu amekwisha kutoa taarifa yake. Mfano, unapoona jambo lako linachelewa, Mungu alishasema kupitia watumishi wake. Mfano kitabu kile cha Waebrania ule mlango wa 6 na mstari kama wa 11 au kishuka pale chini, anasema basi msiwe, kuanzia mstari wa 9 bila shaka, anasema basi Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi yetu. Alafu kule chini kuna mara anamalizia kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu, lakini anasema basi tusiwe wavivu, bali tuwe wao wadhirithio ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kuna mazingira ya kuvumilia. Sehemu nyingine anasema piga moyo konde umgoje Bwana, si ndio? Luka 18 mstari wa kwanza anasema akawatolea mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo Mungu, hakuna tukio ambalo linatukuta ambalo Mungu hajasema. Mungu hajalipa utaratibu, Mungu hajaweka kanuni. Sasa mchana wa leo tumesoma haya maandiko katika vitabu hivi vya Injili. Ndugu yetu Mathayo na Luka wametueleza hizi habari za Yesu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na ameendelea kutoa maelezo kule juu nini kinatokea. Anasema waangalieni ndege wa angani. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu aliye mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Anajaribu kutueleza kwamba anaona jinsi gani ambavyo mwanadamu anahangaika na maisha, na anajaribu kutuonyesha mahangaiko yetu sio jawabu la mahitaji yetu. Ndio maana anatuonyesha huyu ndege wa angani. Nini kinatokea kwa ndege wa angani? Ndege wa angani anakula, akiamka alfajiri au asubuhi ile, ana uhakika akirudi jioni ameshiba, amekula. Na maandiko yanasema huyu ndege wa angani hana akiba wala ghala la kutunza chakula. Nani anafanya kazi kwa ndege wa angani? Mungu anasema nani anafanya kazi? Yeye mwenyewe ndiye anawalisha wale ndege wa angani. Kwa hiyo anasema si zaidi sana sisi, japo tuna udhaifu wa imani. Kwa Mungu pia anatambua changamoto tulionayo ya kwamba sisi tuna udhaifu wa imani, lakini bado Mungu anaona ana uwezo wa kututendea zaidi anavyotendea ndege wa angani na maua ya kwenye bustani, ya kwenye makonde mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ujumbe wa mchana wa leo, tutangulize kwanza ufalme wa Mungu. Amesema, tumesoma mara fulani kwamba tusisumbuke. Mstari wa 30, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni Yaliyopo leo na kesho yanatupwa karibuni au jalalani popote. Je, hataweza sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa wanayatafuta. Sehemu nyingine anasema maisha ni zaidi ya kula na kunywa, na anatuambia tusisumbuke. Nimeandika siri ya mafanikio ya kimungu ipo katika kutafuta ufalme wa Mungu na kutoa nafasi ya kutosha kwa Mungu. Leo kulingana na elimu na uzoefu tulionao duniani, ukimwambia mtu usijisumbue, usihangaike, tafuta ufalme wa Mungu, bila kumpa elimu iliyo sawasawa, bila kumpa ufahamu ulio sawasawa, anaweza asikuelewe nini dhana ya Mungu kutuambia tusisumbukie haya maisha. Maana kwa mtazamo wa haraka ni kana kwamba Mungu anatuambia kama anavyowalisha ndege wa angani, basi na tukae katika hali ya utulivu kama anavyoyavisha maua. Tukae katika hali ya utulivu, tusubiri kuvaa. Nguo zitakuwa zinashuka kama mana, chakula kinashuka kama mana, unasikia tu umevaa. Inaweza kuwa, lakini sio kanuni ya Mungu. Maana nimewahi kusikia ushuhuda ya kwamba mama mmoja alikuwa na changamoto ya mavazi na kadhalika, tuseme hali ya kiuchumi haikuwa nzuri, lakini alishangaa siku moja, tena alikuwa ni mama mchungaji nakumbuka. Alishangaa siku moja, miaka hiyo sasa, kama nilivyotoka kueleza hapo awali, alishangaa siku moja washirika wanampongeza, mbia mama, blausi na sketi unazovaa kila Jumapili nzuri sana, sio unazinunua wapi? Lakini yeye anachojua kila Jumapili huvaa nguo zile zile. Kwa hiyo inawezekana Mungu akakuvisha kama maua, lakini sio fundisho. Hiyo ni ufunuo na neema tu ya mtu. Lakini Mungu anapotuambia tu tafute ufalme wa Mungu kwanza, anataka kutuambia nini? Swala la kufanya kazi na kuwajibika kama tunavyohimizwa kuanzia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamii kwa ujumla, wakubwa kwa wadogo, tunahimizana juu ya kufanya kazi, tunahimizana juu ya kujishughulisha, kuwa wajasiriamali na kadhalika. Shughuli hii ikifanyika nje ya ufalme wa Mungu, Mungu anaona ni kama hali ya kujisumbua. Na nitaka kusema kwamba dhana ya usijisumbue, Mungu hakumaanisha watu wasishughulike. Maana yeye mwenyewe amekuwa akihimiza kwa habari ya kufanya kazi. Japo maandiko yanasema hata Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila, Wafilipi 4:6-7, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu, kitu kama hicho. Ukisoma yale maandiko bila Mungu kukufundisha anataka nini, unaweza ukafikiri Mungu hataki ufanye kazi. Lakini nia ya Mungu hataki usumbuke.
Sio usifanye kazi. Hata ndege wa angani chakula hakimkuti kwenye kiota, si ndio? Kama alivyosema. Anasema ndege wa angani wakitoka, manake ndege hawa wanatoka, manake wanaenda kufanya kitu, wanakutana na neema ya Mungu kule katika kuwafanikisha. Lakini Mungu amehimiza kazi. Waefeso 4:28 amehimiza kazi, lakini anasema usijisumbue. Kwa hiyo tunapohimizwa na serikali na jamii kwa habari ya kufanya kazi, ni kweli tunatakiwa kufanya kazi, lakini tusijisumbue. Tuutafute ufalme wa Mungu. Waefeso anasema nini kwa habari ya kazi hapo? Waefeso anasema, Waefeso mlango wa 4 mstari wa 28 anasema, Paulo ameandika kwamba ndio mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Mwibaji afanye kazi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Na hata Wathesalonike anaongea habari ya kazi. Je, tuyapitie maandiko alafu twende tuone Mungu anataka kutuambia nini. Tesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11 anasema tena mkijitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Kwa kufanya kazi ni sahihi kabisa, lakini Mungu anasema tusisumbuke, tuutafute ufalme wa Mungu. Wafilipi anasema haja zetu zijulikane na Mungu. Je, Mungu anataka tuje kanisani tuombe, alafu tukitoka tunakutana na mahitaji yetu, tunakutana na mavazi, tunakutana na... Hapana. Kwa nini Mungu anasema tusisumbuke? Nimekupa tumesoma Injili ya Luka mlango wa 5. Ni mfano mzuri ambao sasa unatupeleka mbele kujifunza Mungu anataka kutuambia nini kanisa asubuhi ya leo. Tumesoma habari ya Yesu akiwa kwenye kazi ya kuhubiri Injili. Wakati mkutano umemkusanyikia katika ufue wa bahari au wa ziwa Genezareti, baadaye Yesu akaomba chombo cha wavuvi wa kina Petro, Yakobo na Yohana kisogezwe kidogo majini ili apate nafasi nzuri ya kuhudumu mkutano ule wa Injili. Na bila shaka alikuwa anataka sapoti ya upepo wa mawimbi. Kadri unavyosukuma mawimbi, ule upepo na sauti inaenda vizuri kwa kundi ambalo alikuwa amelielekea. Baada ya utumishi ule, anamwambia Petro, sasa tweka nyavu kilindini. Nataka uone dhana ya kwa nini Mungu anasema usisumbuke. Maana wakati mwingine tunatumia nguvu kubwa katika kuziendea baraka za kimungu, lakini nia ya Mungu sio kusumbuka kiasi hicho. Petro anamwambia Bwana Yesu, wakati Yesu anamwambia tweka nyavu kilindini, sasa ni mchana. Tunajua tabia ya wavuvi, mimi natokea ziwani. Ikifika saa 1 ama saa 12 ndio unaona wavuvi wanaandaa nyavu zao, wanaandaa taa zao zile kalabai, wanakwenda ziwani sasa, mbali katikati kabisa ya ziwa. Kwa ikifika mida kama ya saa 4 saa 6 usiku kwenda saa 8, kazi ya uvuvi ndio inakuwa nzuri. Samaki wanatoka chini ya maji wanasogea juu wakifuata mwanga wa zile kalabai. Alfajiri saa 11 saa 12 wavuvi wanakuwa ufuoni tayari wanapokea samaki zao. Sasa uvuvi, nataka kusema uvuvi unafanyika mara nyingi usiku, sio mchana. Sasa Yesu anamwambia Petro, baada ya Petro kutoa nafasi, Ya Mungu katika maisha yake. Anamwambia tweka nyavu kilindini, sasa ni mchana. Petro kama mzoefu na mjuzi wa uvuvi anamwambia, Bwana, usiku tumefanya kazi ya kuchosha. Kumbuka samaki wanavuliwa usiku, na usiku wamefanya kazi ya kuchosha. Alafu Bwana Yesu anamwambia Petro arudishe nyavu mchana kule kilindini. Sio neno rahisi kulipokea kama tunavyolisoma. Usiku ndio wanapatikana samaki na hawakuweza kupatikana. Mchana ambao samaki hawapatikani ndio Yesu anamwambia Petro akavue samaki. Narudia neno hili unizingatie. Usiku, nasema unizingatie ili upate dhana ya kwa nini Mungu anasema msisumbukie maisha haya. Na wakati mwingine tunafanya makosa haya. Usiku ambao samaki wanapatikana hawakupatikana, na watu wamesumbuka usiku kucha. Mchana Yesu anamwambia Petro, peleka nyavu kilindini, wakati ambao si wa kupata samaki. Na Petro anajua kule walipokuwa kilindini, wakati wa kupatikana samaki, samaki hawakupatikana. Ndio maana anasema sio neno rahisi kulipokea. Lakini Petro anamwambia Bwana Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tunapeleka nyavu kilindini. Na tumesoma maandiko, tumeona matokeo makubwa. Walipata samaki ambao hata kile chombo cha Petro kilijaa, wakawaita washirika wao Yakobo na Yohana, na chombo chao kilikajaa hata vikataka kuzama. Tunataka Mungu atufundishe nini? Somo letu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Dhana ya kufanya kazi kama tunavyohimizwa ni dhana muhimu sana. Lakini kazi bila Mungu ni kujisumbua. Bila kuwa na ufalme wa Mungu, nguvu ya Mungu na mamlaka ya kimungu, kazi zote tunazofanya tunajisumbua na tunafanya kazi ya kuchosha sana. Lakini tukifanya kazi huku tumejaa uweza na ufalme wa kimungu, kazi zetu ni nyepesi wala sio za kuchosha. Wakati Petro na wenzake wameenda kuvua usiku ule, kama maandiko yanavyosema, walifanya kazi ya kuchosha. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na Mungu katika maisha yao. Walienda wenyewe, walitumia uzoefu wao, walitumia elimu na mashauri mbalimbali ya kitaalamu katika uvuvi. Lakini walipoenda kuvua kwa uongozi wa Mungu, walipata matokeo makubwa kwenye mazingira ya matokeo madogo. Narudia, walipata matokeo makubwa kwenye mazingira ya matokeo madogo. Samaki wanavuliwa usiku. Usiku hakukuwa na samaki. Samaki wamevuliwa mchana. Kwa neno la Mungu, samaki walipatikana wakati wasiopatikana samaki.
Nimesema bila ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu, kazi zetu ni kujisumbua, maisha yetu ni kujisumbua. Kwa nini Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake? Tambua ulimwengu tulio nao uko chini ya miliki ya shetani na mamlaka zake. Unakumbuka wakati Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya maombi ya siku 40. Moja ya mambo ambayo shetani alisema na Yesu alipomwonyesha miliki ya ulimwengu, alimwambia hivi vyote ni vyangu. Na shetani alikuwa hatanii. Ulimwengu wote uko chini ya shetani. Maana pengine Yesu anasema, tazama mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Kwa mahitaji yetu yote yako chini ya uweza wa shetani. Na anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Sehemu nyingine anasema, ole wa ulimwengu, maana mshtaki wenu ametupwa chini. Ile ole inamaanisha tabu imeingia duniani. Adui ameatamia mahitaji ya wanadamu. Sasa Mungu anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo unapoweza kuona wakati mwingine ni kwa nini usiku ule Petro na wenzake hawakupata samaki. Na ndugu zangu, huku wengi si wazoefu wa kwenye maji, labda watu wanaotokea maeneo ya Mtera na kadhalika. Lakini kwenye maji, ziwa au bahari, kuna vituko na vitu vingi vya ajabu. Kuna maeneo ya uvuvi ambayo bila kwenda na mazindiko huwezi kutoka na kitu. Na wakati mwingine ni hatari kwa usalama wa wavuvi. Wanatokewa na kuona na vitu vya ajabu, na wana masharti yao kwamba ikitokea mazingira, na wanajua. Wakati mwingine kwa sababu ya mizunguko mingi tumekaa na wavuvi, huwa anatueleza eneo fulani ukifika unapasa kuongea maneno fulani ili kutoa nafasi, fursa ya ile miliki ya ufalme wa giza wa eneo lile waruhusu kupita au muweze kupata samaki. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mahitaji ya wanadamu, matamanio yote yako katika uweza wa ufalme wa nguvu za giza. Ndio maana wanaoijua hiyo siri huendea ufalme wa nguvu za giza ili uwape kibali cha kwenda kupata mali wanaohitaji. Kama ni wachimba madini, unakuta wanaenda kujizindika ili uchimbaji wao uwe na manufaa. Wavuvi na kadhalika, wafanyakazi. Si wafanyakazi wote wamepata kazi kihalali na mamlaka.
Nakumbuka siku moja nikiwa Lushoto Tanga, sijajua huyu mbunge kama bado anaisha walishaondoka. Nilipata nafasi ya kuongea na mbunge mmoja. Wakati huo ameokoka. Akawa ananiambia tukiwa pale hotelini, tumetoka ibadani. Sasa tulikuwa hotelini, kuna mtu kwa tunamsubiri. Akawa ananiambia, nilikuwa siamini kwamba ninaweza nikapata ubunge nikiwa nimeokoka. Maana tulizoea kutumia ufalme za nguvu za giza kupata nafasi hizi. Naongea naye ana kwa ana. Kwa si wote wenye nafasi ni kibali cha Mungu. Na hata inasemekana, sina uhakika, wakati mwingine wa vikao vya bunge waganga wengi wa kienyeji nao wako Dodoma, wanaenda kuchochea nafasi za watu. Nachotaka kusema ni nini? Mahitaji ya mwanadamu, matamanio yake yote yako chini ya mamlaka ya nguvu za giza. Ndio maana wenye ufahamu huo wasiomjua Mungu, ili wafanikiwe, wafanyabiashara lazima waendee ufalme wa giza kupata kibali na watoke na visa ya kuweka kwenye eneo la biashara ili kuvuta wateja na kadhalika. Kwa sababu mafanikio ya mtu yamemilikiwa na ufalme wa nguvu za giza. Ndio maana Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ili nini? Yesu akasema kwamba tazama, mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Sehemu nyingine anasema huyu mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tuko kinyume na mapenzi na matakwa ya shetani, ili tuweze kumiliki, sharti kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Nje ya ufalme wa Mungu kwanza, hatuwezi kumiliki vitu vya mfalme mwingine kirahisi. Sio rahisi. Ndio maana maisha ya watu wengi waliomwamini Yesu wasiotembea kwenye kanuni ni maisha ya watu waliochoka. Kwa nini wamechoka? Sio rahisi kuchukua mali ya mtu mwingine. Ndiyo maandiko yanasema mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake vi salama. Mshasoma maandiko hayo? Fungulie hilo Mr. Haira. Mtu mwenye nguvu, nataka nikuoneshe, wakati mwingine tunadharau kujibidiisha katika kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ila tuna bidii ya kwenda kilindini, kumbe tunafanya kazi ya kuchosha.
Si mpango wa Mungu mimi na wewe tufanye kazi za kuchosha. Mtu mwenye nguvu. Ni injili gani ya Luka hiyo? Luka 11. 11 mstari wa 21, maandiko yanasema 11:21. Ndiyo. Injili ya Luka 11:21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu gani mwenye nguvu? Maandiko yanasema. Niliwahi kusema siku moja, tunaposema mtu ni nafsi hai iliyo katika roho. Mtu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anamiliki mifupa na nyama na kadhalika, lakini mtu ni nafsi hai. Mimi na wewe ni watu. Hata shetani unaweza kusema mtu, hata Mungu unaweza kusema mtu. Nafsi hai katika ulimwengu wa roho inayojitambua, inayojielewa, na ndiyo kitu halisi kinachodumu, kinaishi milele. Ndiyo mtu. Na mtu hafi. Sisi na wewe katika nafasi ya mtu hatufi. Ukimcha Mungu unakwenda kwa Mungu. Ukiishi maisha ya uovu unakwenda jehanamu. Mtu afi. Yupo atakayeteseka katika moto wa jehanamu na yupo atakayestarehe pamoja na Mungu. Mtu hafi, ila mwanadamu anakufa. Anasema mtu mwenye nguvu, anamaanisha shetani kama nafsi hai. Anapolinda vitu vyake na silaha, maana viko chini ya mamlaka yake. Na Yesu anatambua mkuu wa ulimwengu huu, vitu vyake viko salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu zaidi, maana yake Mungu huteka mateka na kuvigawanya vitu vyake na kugawa umiliki. Ndio maana Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana vitu vimemilikiwa na mtu mwenye nguvu. Chochote kile unachokitamani, mwamini mwenzangu wa Yesu Kristo, viko chini ya mamlaka ya shetani, mkuu wa ulimwengu huu. Ili kuweza kuviteka na kuvimiliki, maana amesema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 9, nao wawimba wimbo mpya, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, maana ametununua kwa damu yake, ametufanya kuwa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi.
Nataka kutuambia mtu mwenye nguvu zaidi. Huwezi kuwa mtu mwenye nguvu zaidi kama huutafuti ufalme wa Mungu. Sio kusudi la Mungu tuwe na maisha ya kawaida. Ni kusudi la Mungu tuwe na maisha ya kumiliki. Neno la Mungu linasema Bwana huwafanyia wamchao matakwa yao. Unataka mangapi? Na yametimia mangapi? Anatakiwa mtu mwenye nguvu zaidi ili kuyateka mateka kwa mtu mwenye nguvu anayelinda vitu vyake. Shetani analinda vitu vyake, lakini kanisa lililokusudiwa na Mungu anasema, na juu ya mwamba huu, nafikiri ni Mathayo mlango wa 16 kama sio 17, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa hilo ni mimi na wewe. Lakini sharti tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Petro, Yakobo na Yohana walipoenda kilindini kwa nguvu ya mwenye nguvu zaidi, ambalo ni neno la Mungu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, walipata samaki zaidi ya kipimo walichokihitaji. Siri ni nini? Alikwenda mwenye nguvu, akamfunga mwenye nguvu, akateka mateka. Nia ya Mungu ni mimi na wewe tuwe na nguvu za kwenda kuteka mateka. Ndio nia ya Mungu. Kama hatuna nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu, tutaishi maisha ya kawaida. Utaendelea kuonewa. Kila unalofanya halitafanikiwa. Utafikiri Mungu anachosema ni mwongo. Lakini siri iko kwenye ufalme wa Mungu katika maisha yangu, katika maisha yako. Tafuta ufalme wa Mungu ambao ni nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya muamini. Ndiye yenye kutuwezesha kuteka mateka. Iko tofauti ya mafanikio ya muamini na mafanikio ya asiyemwamini Yesu. Iko tofauti. Iko tofauti. Wasiomwamini Yesu, tukija mafanikio ya kimwili, wana fedha nyingi lakini hawana amani. Wana mali nyingi wasizozifaidi, wanafaidi wengine. Wana akili nyingi zisizowafikisha kwenye hatima yao. Wanawake wengi wanaowavuruga akili zao. Wana vyote vingi wasivyovifurahia.
Wana tabu nyingi kwenye kutafuta, lakini kwa mahangaiko na masharti yanayowaumiza. Ndio maana maandiko yanasema usifurahie kufanikiwa kwa mtu mwovu, maana ni kwa kusudi la kuangamizwa. Mafanikio ya mteule aliyemwamini Yesu, kwa sababu ameutafuta ufalme wa Mungu, ana kidogo kinachotosheleza mahitaji yake yote. Ana familia yenye amani, ana nyumba yenye utulivu inayokalika. Ndugu zangu, kuna watu wana nyumba hawazikai. Kuna watu wana vitanda hawavilali. Tofauti na mteule, katika kidogo ana utoshelevu, ana amani, ana utulivu, ana tumaini, ana afya. Jiulize, tangu umesumbuka, umeachana na mambo ya ufalme wa Mungu, nasema na wewe sasa. Maana Mungu anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, anataka nini? Ni kanisa kutoa muda na Mungu. Maana muda mwingi tumesumbuka kwa masumbufu ya dunia, na Mungu amepewa muda mchache. Swali la Mungu, tangu umejisumbua, umeongeza nini katika maisha yako? Kwenye maandiko anasema umeweza kuongeza hata sehemu ya mkono wako, au bado unasumbuka? Kuna wakati Mungu anakutaka nyumbani mwake, lakini wewe uko kwenye mahangaiko na masumbuko. Fanya tathmini ya maisha unayoendelea nayo. Mahangaiko yako yamekupigisha hatua ipi? Tofauti na mtu anayeutafuta ufalme wa Mungu. Hata ukipata, inaishia kwenye matibabu, inaishia kuhudumia wahitaji. Kila ukifanikiwa, kwa sababu Mungu sio kiongozi na mafanikio yako. Kila unachokipata kinaingiliwa. Mteule wa Mungu anachokipata ni cha amani, hakina ripoti za magonjwa, hakuna muhitaji anayejitokeza. Kwa nini? Mafanikio ya mteule yameatamiwa na Mungu mwenyewe. Mungu anafanya fidia. Wakati ungepata na kwenda hospitali, mteule wa Mungu anapata kichache na anakuwa mzima mwaka mzima. Kuna watu wana miaka 10 hapa hawajui hospitali, na maisha yanaenda. Na kuna watu kila leo wanaripoti hospitali na wanakuja kanisani, mambo ya Mungu wanabipu. Usipobadilisha mtazamo, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, utasumbuka na hutaona mkono wa Mungu. Petro alikwenda kuvua samaki wakati usio na samaki. Tukiutafuta ufalme wa Mungu, Mungu atatufanikisha mara ambako hatujatarajia kufanikiwa. Ushauri wa Mungu mchana wa leo, toa nafasi kwa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Alitoa nafasi chombo chake kimtumikie Mungu. Na wewe toa nafasi chombo chako, mwili wako umtumikie Mungu. Kisha utaona Mungu anavyokufanikisha. Maneno haya hayaji bure. Kanisa tumetoka kumwomba Mungu bila kujizoesha tabia ya kukaribia ufalme wa Mungu. Masaa 48 zitakuwa ni namba, matokeo yatakuwa ni sifuri. Utakuwa umejitaabisha bure. Yako maisha baada ya maombi. Maisha baada ya maombi ni kuendelea kuwa karibu na Mungu. Penda ibada. Wakati mwingine acha kazi zako, pata nafasi ya kumtafuta Mungu. Toa nafasi ya kusoma neno. Ufahamu na akili yako, ujizoeshe mambo ya Mungu. Zaidi sana omba ushirika wa Roho Mtakatifu ukae ndani yako, maana ndiyo nguvu ya Mungu ndani ya mwamini. Matendo ya Mitume, Yesu anawaambia 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ndio inatufanya kwenda kuwa mateka kwa mtu mwenye nguvu. Mateka kwenye kazi zako, unateka kazi kwenye kazi zako. Fursa zinakuwa za kutosha kwa sababu yako, kwa sababu wewe una Mungu. Biashara inafunguka kwa sababu wewe una Mungu, umefanya mateka. Kila ulitialo kazi kufanya, maandiko yanasema litafanikiwa. Si ndio amesema kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, mstari wa 8 kama sikosei. Kila atialo mkono kufanya litafanikiwa. Umetia mkono kwenye mangapi? Ukiona matokeo ni kinyume, fikiria jitihada zako za kutafuta ufalme wa Mungu. Anasema utafuteni ufalme kama fedha. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Kama fedha. Huna nafasi mchana, tafuta ufalme usiku. Huna nafasi usiku, tafuta ufalme mchana. Tii makusanyiko, wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kama huna sababu ya kuzuia kukusanyika na wenzako, njoo kwenye kusanyiko. Mungu ni wa kufidia. Kufanikiwa kwako na anayebaki anahangaika kutakuwa sawa sawa. Yeye akifanikiwa atapeleka kwenye ugonjwa, wewe ukifanikiwa kitakuwa na amani, kitakuwa katika utulivu, maana Mungu atakuheshimu wewe. Nasema tamheshimu mtu anayenitumikia. Maneno ya Mungu haya sio uongo, ni amina na kweli. Kwa neno lako ninakwenda kuzishusha nyavu. Kwa neno, sio kwa nyakati, sio kwa mazingira, sio kwa majira, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu halina nyakati, halina mazingira, halina dalili. Neno la Mungu linafanya wakati wowote kwa mtu wa Mungu. Ndio maana Petro alipata samaki wakati usio wa samaki. Tafute ufalme wa Mungu. Acha kujisumbua. Unahangaika kwenye mambo yako, unahangaika kwenye mafanikio yako. Siri ni moja, hangaika kutafuta ufalme wa Mungu kama fedha.
Mungu akubariki. Tusimame. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Toa nafasi kwa Mungu. Mafanikio yangu, mafanikio yako yako katika mamlaka ya kimungu. Maana ulimwengu umetawaliwa na mamlaka ya giza. Unapoona umepata mpenyo kwenye kazi zako, maanake umezishinda mamlaka za giza. Unapoona ugumu kwenye mambo yako, ujue mamlaka za giza zinamiliki. Siri ni kutafuta ufalme wa Mungu. Tafuta nguvu ya Mungu ili upate upenyo wa kuyaendea unayoyataka. Kinyume na hapo utafanya kazi za kuchosha. Hutaona raha ya wokovu. Utafikiri ahadi za Mungu ni uongo. Utaona watumishi wa Mungu ni waongo. Wamekufungisha masaa 48 na umefunga, lakini hutaona matokeo usipoishi maisha baada ya wokovu, kuutafuta ufalme wa Mungu, kujitiisha katika Mungu, kutafuta mamlaka ya kimungu katika Roho Mtakatifu. Siri ya mafanikio yetu, ndugu zangu, ni nguvu ya Mungu ili kumshinda mwenye nguvu. Na Yesu alikwisha kumaliza yote. Nilisema siku moja, kama maandiko yalivyo kwenye ukuta wa madhabahuni, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Sijui kama unayatafakari maneno hayo yaliyo kwenye ukuta. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kinyume chake ni nini? Kutokuwezekana kwa neno lolote. Tatizo ni mimi. Ndio tafsiri yake. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kinyume chake, kutokuwezekana kwa neno lolote, tatizo ni mimi, sio Mungu. Na Mungu anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu. Mungu anajua hayo yote una haja nayo. Yote anajua una haja nayo. Yote ulio nayo Mungu anajua una haja nayo. Ila anasubiri utafute kwanza ufalme wa Mungu. Bidii yako ya kumtafuta Mungu iko vipi? Unampa heshima Mungu kiasi gani katika ratiba yake? Mungu unamlinganisha na kazi zako? Au Mungu ana nafasi kuliko kazi zako? Angalia kutwa nzima, Mungu ana nafasi katika maisha yako? Au Mungu ni wa ziada? Kama Mungu ni wa ziada, unafanya kazi za kusumbuka. Mungu awe na nafasi. Mungu awe na nafasi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu. Tunayo nafasi ya kutafakari mbele za Mungu juu ya neno hili. Tunatoa nafasi kiasi gani kwa Mungu? Anasema tutafute ufalme kama fedha. Ona fedha tunavyoihangaikia. Ona tunavyosumbuka na maisha haya. Yeye amesema msisumbuke, mle nini mnywe nini.